Deo uligusia pale pale mwanzoni takwimu zao. How do they score? Wanatumia muda gani uwanjani na nini? In fact, Ateba anapewa time kubwa sana. Japo Ateba amecheza mechi chache kuliko Steven Mukwala. Lakini hizo mechi chache alizocheza ana time kubwa sana kuliko Steven Mukwala kwa sababu Ateba amecheza mechi 17. Jumla hizo ndani ya hizo mechi 17 amecheza jumla dakika 1174. Steven Mukwala amecheza mechi 20. Lakini kwenye hizo mechi 20 amecheza jumla dakika 754 tu. Dakika 754 kugawanya kwa 20 ana almost dakika 37 kwenye kila mchezo. Lakini Leonel Ateba ana almost dakika 69 pointi 3, yes, kwenye kila mchezo.
Kwenye kila
Sasa can you imagine mtu ambaye anapewa dakika 9, dakika 69 na dakika 37 wote wamescore mabao sawa. Umeona? Kwa sababu Ateba ana mabao 8, Mukwala ana mabao 8. Mbaya sana kwa Ateba ni kwamba manne kati ya haya wamescore kwa mikwaju ya penalti.
Sasa hivi Amefungana magoli, wote wana goli.
Yes, kwa hizo penalti pengine ingekuwa ndo anaanza Mukwala ndo penalti anapewa yeye. Tunazungumzia kwamba Ateba angekuwa na mabao 4, Mukwala angekuwa na mabao 12 au 13 kwa sababu Ateba amepiga penalti 5, moja amemiss. What if kama Mukwala angescore penalti zote? Maana tunazungumzia Mukwala ambaye angekuwa na mabao 13, Ateba ambaye angekuwa na mabao mangapi? Mabao 4. Kwa hiyo ni vitu mbili tofauti kabisa na hauwezi kuviingiza na ametoka kugusia hapo Deo issue ya kusema ukiwa kama striker sio necessary. Yani wewe angalia majukumu yako ya kwanza unaopewa uwanjani ni majukumu gani? Kwa sababu kama yeye anafanya kazi za wenzake, mbona hatuoni pia mchango wake kwenye hizo kazi za wenzake?
Kazi za wenzake.
Kwa sababu ana assist tatu.
Kwani assist ana ngapi?
Ana assist tatu.
anazo Tatu.
Yes. Yes, yani hiyo kwenye mastriker ambao wanafanya kazi za wenzao kwenye ligi kuu, mimi namzungumzia tu Prince Dube peke yake. So ndio mchezaji ana assist 7 tayari.
Dube ana assist Saba,
Ndio tunasema labda yeye ana accuracy, yani hata akiingia kwenye majukumu ya kina Aziz Ki anafanya kwa usahihi.
Vizuri, yeah.
Sasa wewe Ateba wakati unaingia kwenye majukumu ya kina Kibu Denis, majukumu ya kina Charles Ahoua, yafanye kwa usahihi, lakini hatuoni huo usahihi pia unaofanya, kwa sababu sio kwamba pia Simba wascore mabao, hapana. Simba mpaka sasa hivi wana almost mabao 46.
Wana 46.
Wamescore mabao 40. Kwa hiyo kama wamescore mabao 46, maanake means kuna watu wanafunga. Kama kuna watu wanafunga na kwenye kati ya mabao 46 Ana mabao 46 Simba yani.
Simba na goli 38.
Umeona?
Sasa hapo
Toto.
Yani kwa out of yale ambayo Ni goal difference ile ambayo inakuwa ni positive, sio?
38, yani 38 hiyo yes, goal difference. Yes, umeona positive 38.
Okay, sawa.
Sasa kwenye hayo mabao 46 Ateba peke yake ukiondoa mikwaju ya penalty ambayo mingi kati ya hiyo ya kusababisha yeye aliyopiga mabao yake 4 na assist 3, maana yake ana mchango wa magoli 7 tu, direct mchango yani direct contribution mabao 7.
Magoli